Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo katika darsa yetu tutaingia katika somo linalosema faidatun limani sabiyu an yakula turab. Faida hii itamzuia mtoto ambaye anakula mchanga. Watoto wadogo ama watoto wachanga wengi wao wamekuwa wakiokota michanga na wakiokota vitu vichafu kisha wanatia mdomoni mwao. Sasa utakapomuona mtu ana tatizo kama hilo, mtoto mdogo ambaye anakula kula sana michanga, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza namna ya kuzuia tatizo hilo. Anasema iqra'u fi kaffihi al-aysar, utachukua kiganja chake cha mkono wa kushoto mtoto huyo, kisha utamsomea aya hii katika hicho kiganja. Anasema ya kwanza utamsomea suratu Yasin ila fahum la yubsirun. Utakamata kiganja cha mkono wa kushoto cha mtoto wako ambaye anakula mchanga, kisha utamsomea bismillahir rahmanir rahim Yasin wal Qur'anil hakim, mwanzo mpaka aya 9 ya suratu Yasin ambayo inasema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda faghashaynahum fahum la yubsirun. Kwa hapa anasema ila fahum la yubsirun, maana yake kwamba utamsomea aya ya kwanza ya suratu Yasini mpaka aya 9. Unakamata kiganja chake cha mkono wa kushoto mtoto huyo ambaye anakula mchanga, kisha unamsomea kuanzia aya ya kwanza ya suratu Yasini mpaka aya 9. Thumma, kisha baada ya hapo utamsomea aya ya mwisho ya suratu Yasin, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Kwa aya hizi mbili, ni aya ya kwanza ya suratu Yasin mpaka aya 9 utamsomea kwenye kiganja chake cha mkono wa kushoto, na kisha ukimaliza hapo aya ya mwisho ya suratu Yasin pia utamsomea mtoto huyo kwenye kiganja chake cha mkono wa kushoto. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Allah mtoto huyo hataokota mchanga, hatakuwa anakula michanga, wala hatakuwa anakula vitu vichafu. Asema ifalu dhalika fi kulli yawmin ila 7 ayyam, utafanya hivyo kila siku mpaka kwa muda wa siku 7. Kwa siku unaweza kufanya mara moja tu kwa muda wa siku 7. Ikiwa huwezi hivyo, anasema au yaktubu lahu, au utaziandika hizi aya ambazo nimekusomea, aya ya kwanza mpaka aya 9 sura Yasini na aya ya mwisho ya sura Yasini utaandika kwenye karatasi, kisha unatia katika maji ile karatasi, kisha liyashrabu, atakunywa yule mtoto maji yale, fayamna'uhu an ya'kula turabi, basi akinywa tu maji yale kwa muda wa siku 7 atazuiliwa kula mchanga na vitu vichafu. Kwa hiyo unaweza kufanya njia moja katika hizi njia mbili. Ima unaweza kumsomea kwenye kiganja cha mkono wa kushoto, au unaweza kuandika kwenye karatasi kwa kutumia zafarani, alafu maji yale atakuwa anakunywa mtoto huyo. Utaangalia upesi wako tu, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtoto huyo ataacha kula mchanga na vitu vichafu. Tumwombe Allah tujalie khairi inshallah. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.